Tumekuja kuonewa jamani, tumeonewa kwa kweli.
Ukija hapa unakatiwa eneo la kujenga nyumba yoyote utakayoisikia unajenga,
Na ukipona ukiondoka, manake nyumba unaiacha kwa ajili ya watu wengine.
unaiacha hapa hapa. E, wanakuja wengine.
Nimekuja hapa nilikuwa na ugonjwa wa moyo, ili niweze kufanyiwa maombi hapa nikapona. Sasa hivi naendelea vizuri.
Moyo ulikuwa unausikiaje? Yaani uligunduaje kama una matatizo ya moyo? Ulienda hospitali kwanza au ulifanyaje?
Ndio, nienda hospitali vya moyo ulikuwa na mapigo yalikuwa yanaenda kwa kasi tofauti na mapigo yalivyokuwa yanaenda zamani. Moyo ulikuwa uko sawa. Nimekuja hapa, nimeombewa, nimepona. Sasa hivi ndo nasubiria kuagwa, ndo hivyo tu.
Hizi ndio wodi za kulala sisi wagonjwa wa hapa. Kula tunajitegemea sisi wenyewe vyakula.
Nimekuja huku kuombewa,
Ngoja, ngoja, ngoja. Haya. Jina ulipata?
nimekuja huku kuombewa
Haya, ulikuja hapo unasumbuliwa?
na mapepo. Nakuja 2022 mwezi wa 10 tarehe 30. Nimekuja kwenye maombi.
Utaratibu wa hizi nyumba mnazipataje?
Mi hizi nyumba nilikuta tu ziko hivi hivi kama mlizozikuta nyinyi,
Au kupewa labda kiwanja, eneo ambao ujenge,
hamna hata kabisa,
na mnalipia labda gharama yoyote? Ukipewa nyumba, ukifika maombi unayalipia chochote?
hamna kabisa, ni bure tu,
Wewe toka umefika 2022 mpaka sasa hivi hujalipia chochote?
sijalipia chochote, labda matumizi yangu tu, chakula nanunua cha kwangu, ila kwamba kutoa sijui hela kwa ajili ya maombi hamna kabisa.
Hata mimi hapa mtu akija nimemwambia umepitia hospitali, amesema hapana, nenda ukapime kwanza, kuna magonjwa mengine siwezi kuyatibu ama kuyaombea. Kama mtu amepungukiwa damu ama maji, mimi sina uwezo huo, namruhusu anaenda hospitali. Mimi natibu watu kwa kuwaombea. Wanakuja ama miezi 2 ama miezi 3, wanapona, wanaenda nyumbani.
Na ndio. Tangu umeanza kutoa hii huduma, labda kuna mafanikio yapi ambayo yamepatikana kupitia kwa hao wagonjwa unaowaombea?
Mafanikio wanapona, wanaenda nyumbani.
Kwa hiyo mzee, wewe ni mchungaji, sio kanisa, ni mganga wa tiba asili.
Hamna, sio kanisa.
Sasa uliposema unawaombea ndio kidogo ukatuchanganya, tukajua labda ni mchungaji.
Hapana,
Kwa hiyo unatumia mitishamba kutibu.
hamna mitishamba, situmii mitishamba.
Unatumia nini kutibu?
Imani, tiba ya imani.
Fafanulie. Kwa mfano mimi nikija naumwa, unanitibuje sasa kwa imani?
Sinaomba, nasema hivyo, naomba.
Tupe mfano. Kwa mfano fanya kama vile unaomba sasa, umepata mgonjwa unamuombea, tusikie unavyomwombea.
Sinaomba tu magonjwa yake. Nakomba Mungu, huyu mgonjwa amekuja hapa, mimi na tiba ya imani ya maombezi. Ni hivyo tu. Na yeye namwambia wewe uwe na imani. Usije kama huna imani huponi. Maombi yametokea katika kuumwa. Na mimi naenda kutibiwa katika tiba ya namna hii. Baada ya kupona nikaambiwa na wewe una karama ya kuponya watu katika maombezi.
Kwa wewe unatumia maombezi ya asili au ya Kikristo au ya Kiislamu?
Ya Kikristo.
Unatumia ya Kikristo, sio ya kimila wala sio ya Kiislamu,
Sio ya kimila wala sio ya Kiislamu.
ni ya Kikristo.
Na wote hao wanaoombewa wanatoa 5,000 5,000 kupata maombi.
Hamna.
Hamna gani wakati ametuambia. Ili apate maombi anatoa shilingi 5,000.
Wanapata ama akipona anatoa zawadi yake, sio shilingi 5.
Sasa unaona ni sawa hii jambo linalofanyika hapa kwako?
Mimi sijui sasa.
Mgonjwa baadaye ulishauri mgonjwa aende hospitali, anakaa hapa anaombewa maombi. Kuna maombi anafanyika.
Anaponya malaria.
Malaria mimi akija wa malaria namtuma hospitali, nenda hospitali.
Kuna mama amekufa ameacha watoto mapacha, alikuwa anaombea.
Hamna.
Kazi iliyotuleta hapa katika kijiji cha Nyamainza imeisha. Hili ndio lilokuwa kanisa ambapo baba huyu pamoja na mke wake wanatibia watu kwa njia za asili, lakini at the same time wanasema wanaendesha maombi. Na kwa nyuma yake kama mlivyoenda kuona waandishi, zile ni wodi za wagonjwa. Sasa kiutaratibu wapo watu hapa ni wagonjwa zaidi ya 200. Kiutaratibu hakuna kanisa inakuwa na wodi ya wagonjwa. Lakini wapo wagonjwa ambao mmeona kabisa hata kunyenyuka hawawezi. Kwa wote tumewabeba na ambulance hiyo tapelekwa hospitali katika kituo cha afya Misasi. Na wengine maelekezo tuliyompa mzee huyu, watu wote hapa kufika kesho asubuhi wao wameondoka wote, na hilo kanisa tumelifunga. Hakutakuwa na ibada ya aina yoyote hapa. Sasa nitoe wito kwa wananchi, mtu akiumwa aende hospitali. Tumepata visa hapa, wapo watu kadhaa mpaka sasa hivi wapo ambao wametolewa hapa, wapo pale kituo cha afya wamelazwa. Lakini wapo ambao wamekufa. Yupo mama alijifungua watoto wawili mapacha, amekufa amewaacha, baada ya kwenda hospitali akaja hapa kufanyiwa maombi. Wamejaribu kuleta ni kama drama niseme kwamba wamepandwa na mapepo, labda nguvu za Yesu zitatuondoa hapa. Tumewaacha wamefanya drama walizofanya, baada ya kumaliza tumewashika, tumewapeleka, wataenda kutibiwa. Tunaamini wote ni wagonjwa.